Make Papai, Mamake Papai. Ela huyu mwanamke yuko. Mamake Papai ye.
Naam.
Mbona itikia kiunyonge hivyo? Hebu njoo. Mamake Papai, mbona una huzuni kiasi hiki? Usihuzunike sana, maana nafsi iliyonyanyasika basi ishara yake huwa ni machozi.
Ni kweli unayosema jirani yangu, lakini tazama, hata kama ni wewe mtu uliomtegemea, yani kwa kila kitu, kwa hali na mali, kula ni yeye, kuvaa ni yeye, uzima ni yeye, maradhi ni yeye, alafu kutokee watu wasiojulikana waje wamkatekate mapanga. Cha kutia uchungu zaidi, ukose hata yule mtu wa kukusaidia kufuatilia ile kesi. Polisi wanajua hizi habari, kisha wapelekee, lakini pia wao nao wamenyamaza. Najihisi mpweke sana jirani yangu. Ninapomkumbuka mme wangu, natamani hata hii leo ardhi ipasuke niingie ndani mimi.
Mamake Papai, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Hebu nikupe ushauri. Kwanza nyamaza. Acha kulia.
Mme wangu.
Punguza jazba. Make Papai, anza kuomba, acha kulalamika, maana walalamika sana, na siku zote Mungu hujibu maombi, ajibu malalamishi.
Ni kweli jirani yangu unachozungumza, lakini mimi nitamkimbilia nani saa hii? Tazama mtoto wangu saa hii Papai, sijui ni kitu gani anakifikiria kwa akili yake. Ukimwangalia kwa uso mwanangu hana hata tabasamu, sijui anafikiria kutafuta watu wabaya akalipiza kisasi cha baba. Mimi nazidi kuumia moyo wangu mimi. Nitamlilia nani wewe ukiangalia hivi? Nahisi kabisa nafsi yangu inanyanyasika mimi jirani yangu. Nahisi moyo wangu uko moto.
Make Papai, acha kulia, mimi nitaangalia njia ambayo itakusaidia. Wenda ndani ukapumzike kwa saa hii, sawa?
Sidi, mambo?
Poa.
Hujambo?
Sijambo.
Afadhali hata nimekuona ndugu yangu, maana niko na swali mimi linanitatiza.
Swali gani?
Mimi nataka kukuuliza hivi, wewe walichukuliaje hili swala la sisi wanawake?
Kivipi?
Swala la huyu mamake Papayu ndugu yangu, tangu mume wake afariki na wajua kabisa alikuja katwa katwa mapanga na hakuna mtu hata mmoja aliyekuja kumsaidia.
Naelewa.
Na juzi akatoka hapa nyumbani kwake kwenda mpaka polisi kutafuta msaada ili kwa kufuatilia ile kesi yake, lakini hakupata usaidizi wowote.
Sikiza Purity, polisi hawezi msaidia.
Kwa nini polisi wasimsaidie na wajua polisi wako pale ili kutulinda sisi?
Tena ajisikia kutulinda sisi ila sio kutusaidia sisi.
Lakini unavyomjua mamake Papayu alikuwa anafaa apate ule mshahara kwa sababu yeye tegemeo lake lote lilikuwa pale kwa mume wake. Na tangu mume wake afariki, basi ukimuona njiani amenyong'onyea na yule mtoto wake masikini hawana hata la kufanya.
Oya mwanangu, serikali haiwezi msaidia, labda ende katika mashirika yasiyo ya kiserikali.
Hewa, hapo hapo kwa mashirika aso ya kiserikali. Umenikumbusha kitu, kuna yule mwanamke mshauri yule. Mimi naona tukimfuata tukimuelezea kuhusu huyu mama Papayu, huenda kamsaidia.
We mbona una tabia za Kikenya hivyo?
Tabia za Kikenya vipi?
Yaani leo mi nitoke hapa gumo sigupili nikamsaidie make Papayu. Je, mi nikiwa na shida kesho atanisaidia?
Sidi, ngoja nikwambie, wewe ukisaidia mtu usitarajie kusaidiwa. Saidia kwa moyo mmoja. Hebu fikiria mara mbili bana, wewe pia ni mwanamke.
Basi twende haraka basi.
Haya, twende.
Hodi Make Fadhila, habari yako?
Karibu. Nzuri, sijui za kwako.
Za kwangu pia ni nzuri. Make Fadhila, nina swali.
Uliza.
Tunasikia katika ile shirika lenu mwasaidia wanawake kupata ushauri wa kibiashara.
Sio kibiashara pekee, pia tunashauri watu walio na changamoto za kimaisha ili kuwawezesha waepukane nazo, pia wajisaidie kimaisha, wajitegemee wenyewe.
Hodi Make Fadhila.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri.
Make Fadhila, mimi nimekuja hapa kupata ushauri.
Ushauri gani?
Ushauri kuhusu mamake Papai. Si unajua mume wake alikatwakatwa mapanga?
Ndiyo najua, na hakuna asiyejua katika kijiji hiki.
Haya basi tuachane nayo. Kutokana na onevu uliomtokea, yeye ni mama mwenzetu na pia ni mzazi kama sisi. Anapodhalika katika kijiji hiki, pia sisi kama mama wengine tuonekana kuwa hatuna maana.
Usemao ni kweli, lakini sasa wataka tumsaidie?
Mimi ningependa tumtafutie mshauri atakayempa ushauri. Alafu baada ya ile ushauri, yeye mwenyewe ataangalia kama ataanza biashara ama ataanza kuishi maisha yake mapya ya faraja.
Usemaye ni kweli, sisi wanawake tunapopewa ushauri tunafaa tujiamulie wenyewe, au sio Make Fadhila?
Ndiyo, haya twende.
Hamujambo?
Hatujambo.
Make Fadhila, hujambo?
Sijambo. Ai, na mmeng'ara, mwenda Wapi?
Huu mguu unavyouona ulikuwa waja huko kwako.
Kwangu? Jamani, sila nimebarikiwa na wageni. Mama jirani yake Make Papayu ametoka kwangu ili tuende kwa Make Papayu.
Hata sisi unavyotuona hivi tulikuwa tunajikokota twaja huko kwako kwa sababu ya huyo huyo mamake Papayu.
Ana nini? Amejiua?
Hata hajajiua, ile tukizidi kupoteza muda hapa basi huenda akajitia kitanzi.
Nilikwambia Make Fadhila, hali ya Make Papayu kwa sahi haiko sawa.
Oya, nisikizeni basi, tusipoteze muda, maana tukipoteza muda tutampoteza Make Papayu, tubaki nao wakati.
Haya, twendeni basi.
Mume wangu, najua tuliachana kimwili, lakini kiroho bado unaniona. Na kama unaniona bado, tazama mume wangu. Serikali imenipatia mgongo mimi, marafiki na pia ndugu zako mume wangu. Leo ni siku ya 4, sijapata chochote chakula hapa ndani na mtoto. Mimi nilikuwa na njia tatu mume wangu, na kabla nikwambia hizo njia zote, mimi nilikuwa na matumaini kuwa leo tutakujaonana,
Nyamazeni, msikizeni Make Papayu alia.
kwa sababu nataka kujiua mimi. Lakini kabla nijiue mume wangu, na njia tatu na ya kwanza mume wangu, nataka nitafute genge la wahuni mimi mwenyewe nisimame ili nilipize kisasi chako mume wangu. Ama kama si hivyo, nimwambie mtoto wako Papai ajichanganye na grupu la wavulana haramu walipize kisasi chako. Na ikiwa sitafanya hivyo, basi nitumie sumu kujiua ili mume wangu tuje tuishi sote kwa amani, maana sioni umuhimu wa kuishi mimi hapa duniani. Bora nijiue mume wangu.
Mamake Papayu
Make Papayu.
Niacheni nijiue mimi.
Make Papayu, nyamaza, acha kulia. Hizo njia tatu ulizozisema hazifai, hazitakusaidia wewe. Mimi nimekuja hapa ili tukupeleke ofisini kwetu. Huko utapata mshauri atakayekusaidia ili uweze kuishi maisha yako yenye faraja.
Nitaishije maisha ya faraja mimi wakati nikiwa hata pesa yenyewe sina mimi? Nitaishije na amani maisha yangu wakati nikiwa hata mume mwenyewe mimi siko naye?
Ndio maana nimekuambia Make Papayu, sisi tuko hapa ili tuweze kukusaidia.
Na hata mkinisaidia jamani, lakini msaada wenu nyinyi sio wa kudumu. Niacheni nife nipate mume wangu Make Papai.
Mamake Papayu, ukisema hivyo utakuwa unakufuru. Sisi tutakusaidia kwa chochote kile, lakini kwanza twende ofisini ukapate ushauri.
Hodi.
Karibu.
Ujambo?
Sijambo. Make Papayu jamani, si umenawiri siku hizi?
Nakwambia nashukuru dadangu, yani ushauri wenu umenifanya mimi sasa niko na amani, sina tatizo lolote kabisa, naendelea vizuri mimi pamoja na mtoto wangu.
Mbona sema hivyo Make Papayu?
Nakwambia sasa unavyoniona naendelea vizuri kiasi cha kuwa mtoto wangu ameregesha amani yake, anaenda shule na namlea kama vile alivyokuwa akilelewa na babake alipokuwa hai.
Hivyo ni vizuri, lakini pia unafaa muangalie sana mtoto wako Papayu, sije akajihusisha na makundi haramu akafikiria kulipiza kisasi cha babake. Kwa hivyo wewe jukumu lako ni ukae naye umshauri.
Aya, ni sawa dadangu, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, vipi kuhusu biashara yako?
Biashara yangu kwa kweli sasa inaendelea vizuri, mpaka sasa hii nimeajiri watu, na hapa ilipofikia niko na ujasiri mwingine, hata anaweza kufuatilia kesi yangu tena. Najua nikienda polisi sasa hii nitasimama nao vizuri na tutashikana bega kwa bega ili niweze kufuatilia kesi ya mume wangu.
Alafu nikuulize, umejiunga na chama chochote hapa mtaani?
Sijajiunga na chama chochote kwa sababu mimi sitaki pesa zangu zifaidishe watu wengine.
Kwa nini Mamake Papayu? Acha nikwambie sasa umuhimu wa chama. Ona, ukijiunga na chama hapa mtaani, zile pesa kidogo kidogo unazozipata ukipeleka kule chamani, hata ile siku yenye biashara yako itaanguka, ukienda kule wanakupatia loan ili uweze kuinua ile biashara yako. Sasa mimi nakushauri jiunge na chama.
Ni sawa basi, hakuna neno. Mimi hilo swala nitalifanyia kazi dadangu.
enyewe huku mwenyewe. Ah, huyu mwanamke kwa kuzunguka huyu. Mamake Papayu eh.
Hata niko huku ndani dadangu, karibu.
Haya, nashukuru. Hujambo?
Sijambo, hali yako?
Si jambo, mwanao Papayu.
Nashukuru mtoto wangu hajambo, mwenyewe hata ameenda zake shule.
Haya, ngoja nikwambie kitu mamake Papayu. Huyu mtoto wako wewe, kutokana na lile changamoto ulilolipata, basi naomba ukae karibu naye sana, uwe ukimpatia ushauri, maana watoto wa siku hizi haswa huku kwetu huku Kisauni, wakiwa wameona jambo kama hilo, babake amefanyiwa unyama, hujiunga na makundi haramu, wakaanza kulipiza visasi, ambavyo lile jambo huwa halitusaidii sisi. Unanielewa?
Nimekuelewa kabisa Purity, manake hata sasa hivi unavyoniona, jana nilikuwa kwa mamake Fadhila na akanieleza kuhusu huyo mtoto wangu Papayo. Kwa hivyo mimi nakuahidi hata wewe, mimi yani nitashikana naye yule mtoto bega kwa bega, hata akija na kitu ambacho sikijui na sijui amekitoa wapi, lazima nitakuwa mkali kwake ili nijue kile kitu kimeingiaje mikononi mwake.
Hewa, na hata marafiki zake nao pia wachunguze ni kina nani. Haya lililonileta hapa basi. Mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Kuna chama cha wanawake ambacho hicho kimeanzishwa juzi, lakini chataka wanachama bado, tunataka watu wafike 10, lakini sasa hatujafika. Sasa nimekuja kwambia mwenzangu ujiunge.
Hicho chama watu wanaingiaje kwani?
Chama hicho ndugu yangu ni 150 tu kujisajili, lakini ile akiba yako ambayo utakuwa unatoa ni ile ya kulingana kile kipato ambacho biashara yako inatoa, iwe ni 50, ni 100 au hata 200.
Basi itakuwa vizuri, naweza ingia majina mawili.
Hapo ni sawa, unaweza karibu.
Hodi. Habari zenu?
Ni nzuri. Haya, hujambo?
Sijambo, sijui nyinyi mwendeleaje?
Hatujambo.
Hatujambo.
Jamani, nimekuja hapa ili mnisaidie.
Haya.
Mimi mwenzenu si mwajua nafanya biashara ya kuuza viazi. Basi ile biashara yangu nashukuru Mungu yaenda vizuri. Lakini kila pesa nikisevu mimi nikiweka ndani ya nyumba, naona kama viendi sawa. Kwa sababu pesa kuweka ndani ya nyumba havifai. Sasa naonelea kama kuna chama ili na mimi nijiunge niende nikasevu pesa zangu pale ndani.
Hewa, sasa hapa hata umefika ndugu yangu, usiwe na shida. Swala hilo hilo la chama ndo limenifanya nimekuja hapa kwa mamake Papai. Hata sikujua leo ulikuwa na shida hiyo hiyo.
Kweli
Sasa mimi nawaambiaje, chama hiki kujisajili mwanza ni 150.
150 tu.
Ela zile pesa ambazo utakuwa unatoa basi ni kulingana na kipato chako cha biashara. Utakuwa na 150, 200 waja kutoa, maana zile ndizo zitakazo kusaidia wewe wakati biashara yako inaenda.
Muonana lini na lini?
Kuonana kwetu sisi huwa ni Jumapili saa 9 hadi saa 10.
Basi hivyo ni vizuri kwa sababu mimi wa biashara yangu ni asubuhi na nikishamaliza tu kimbilia tayari sokoni kuchukua mali, na nikirudi basi naona tangu itakuwa zimeisha, naweza kuja chamani. Na pia kuna nafasi ya kwenda kanisani, si ndio jamani?
Ni kweli. Halafu pia kwenye hicho hicho chama kuna chama cha mzunguko.
Nilikuwa nimeyasahau hayo, basi nilikuwa nayo. Nikasema nikifika tu tueleze chama cha mzunguko, kwa sababu hicho chama cha mzunguko ni kizuri kwa sisi wanawake. Hautangoja paka uchukue loni ama uende ukakope, zile zile zako za mzunguko ndo za kusaidia wewe. Jamani, si ni kweli?
Ni kweli.
Pia nataka kukujulisha kwamba sisi tunakutana Jumapili kila wiki, tunaenda saa 9 chamani, kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi.
Ushakuwa mwenyeji siku hizi.
Ndugu yangu nashukuru.
Haya, kwa hivyo jamani, mimi hata sitaki kupoteza muda hapa, wacha nirudi kule, lakini mukija njooni na vitambulisho vyenu.
Hapo kwako. Haya, wacha mimi wanie kakichukue na mimi uniandikishe sije nikachelewa. Kwa heri jamani, makepapayu.
Haya.
Ni sawa dadangu, basi usikose.
Haya.
Ai, msikilizaji mpendwa, dakika 23 zimeweza kukatika baada ule mwendo wa saa 5. Kumbuka ni saa zetu za Afrika Mashariki zilizosawia na saa zetu za mji mtukufu wa Maka. Tumerudi tena katika awamu yetu ya pili, awamu ya nguvu kabisa, awamu ambayo imejaa mambo mengi, awamu ambayo tulikuwa tumekuahidi ya kuwa siku ya leo tutakuwa na wageni, na tayari wageni wetu ndio hao tayari wamejimwaya mwaya katika studio yetu. Na vile vile pia msikilizaji, ninachohitaji kwako ni masikio yako uweze kututegea vilivyo, na halikadhalika pia kuweza kutoa mchango wa kwako moja kwa moja hapa Radio Salaam pindi tu tutakapodondosha nambari zetu za moja kwa moja hewani. Lakini kwa sasa kama nilivyokuambia, leo tupo na shirika lile linajulikana kama Collaboration of Women in Development CWID, na nafikiri ni shirika ambalo umelisikia kwa siku nyingi, kwa miaka na dahari. Ni shirika ambalo ni maarufu sana, shirika ambalo limesimama, limejizatiti vilivyo katika kusaidia kina mama, watoto, jamii kwa ujumla, wazee, vijana, kina baba na hali kadhalika. Shirika lili hili limeinua mradi almaarufu wa Inua Mama. Hivyo basi ukisikia mama sio mama pekee, manake unapomuinua mwanamke mama, basi jua umeinua jamii nzima kwa ujumla. Hivyo basi sitaki nizungumze mengi, manake tupo na wageni wetu, tuwapatie muda wao mwafaka kabisa, wajitambulishe wao ni kina nani, alafu tuweze kusonga mbele na maswali yetu ya siku. Tuanze hapo kwanza kwa Caroline.
Habari zenu wasikilizaji wetu, kwa majina yangu naitwa Caroline Mgalu na mimi nafanya kazi na shirika linaitwa Collaboration of Women in Development, CWID, na shirika hili linapatikana Mshomoroni, na katika shirika letu tuko na mengi sana huwa tunafanya, na zaidi sana venye limeitwa Collaboration of Women in Development, ni wamama sana sana tunawainua na kuidentify zile uwezo zao katika jamii, ndio tuwawezeshe katika masala ya kibiashara, kujiendeleza na hali kama hizo. Kwa hivyo katika Collaboration of Women in Development tuko na pillars tatu ambazo zinatuongoza. Na pillar ya kwanza tunaita peace and security, ambayo ni amani na usalama. Pillar yetu ya pili ni uongozi bora ambayo tunaita governance. Pillar yetu ya tatu ni afya ambayo tunaita health. Pillar yetu ya nne ni human rights to gender equality ambayo ni haki na usawa. Na pillar yetu ya tano ni economic empowerment. Na economic empowerment ni kuwezesha wanawake, vijana na jamii nzima kibiashara.
Kibiashara. Shukran sana Caroline, na mwenzangu hapo.
Habari zenu wasikilizaji, mimi kwa majina naitwa Terry Mutai na represent International Association of Women Police katika Kenya na mataifa mengine 14, na hapa nimekuja kwa niaba ya CWID ili kuungana nao ili tujadiliane kutengeneza miradi ya women na tuendelee kusonga mbele kujua mambo ya security. Asanteni.
Shukran sana. Na mwisho kabisa,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maarufu najulikana kama Mama Shamsa. Mimi ni mkazi wa Nyali, mimi ni chair wa District Peace Committee Nyali na pia ni organizing secretary Mombasa Women of Faith.
Naam. Naam.
Mombasa Women of Faith ni